But Devi uchangamke. Unaona Eunice Gakenia na Sam ndo wao.
Nimechangamka. But unajua watu wa kitambo ndio walikuwa wanaangalia miaka.
Okay.
David, uko serious?
I'm very serious.
Unataka kuanza familia?
I want to start a family.
You are ready to settle?
Hey, lakini
Ah, tulia.
sasa kuna mtu ameona hii video.
Ehe.
Watu watano watanitext.
Atakuwa kwa inbox.
Ehe.
Waseme God alizungumza na wao.
Listen.
Wao ndo sasa wananitext mimi. Waniambia God amezungumza na wao. Na kwa hiyo video venye Mesh akasema tu hivyo it is time, akafeel kwa spirit yake ni time.
Yeah. Thus says the Lord.
Na ni watano sasa unashangaa Mungu wangapi wameongea ni
Thus says the Lord. Hey guys, my name is Mesh, my wife is Nina, and my baby is Baby Mpendwa, and sisi ni wapendwa.
Sisi ni wapendwa.
And finally today marks the day. Okay, today is the day where I'm so nervous. Okay, I'm excited, nervous. I'm like, did we have to do it? Okay, I know you guys are wondering what I'm talking about. So today, since we bought our car, it's going to be the first time we are taking our car for, is it her? For her first service. Is it her? No, this Volvo can't be a her. This is a he. But anyway, so guys, today we are taking our car for its first ever service. I'm so excited because hii gari imeniserve. Hii gari ni moto. This car is just, this is a Volvo XC60, Polestar engineered, T5 2018 model, 2-liter engine. What else? What else about it? Yeah. Iko na other features, iko na air suspension, iko na nini, heated seats, iko na autopilot, and some few other amazing features. So I'm super excited that, you know, we get to take this car for a car service, because I know I learn some few things here and there. So I want to call Felix, anipeleke, then yeah, anipeleke, then akiniambianga some few. Mtumishi, Bwana asifiwe. Niko ready sana, nataka kutoka. Sasa. Peke yangu tu. Haya. Sawa. Haya, let's go guys. Twende. Acha nikae huko mbele.
Yeah. Yeah. Sun going down on the highway. You laughing loud in the passenger seat. Your hand out the window.
So guys, sijui kama Nina amesema atatujoin later. So acha tuende. Kaina gari ni safi, so sijui kama naichafua. But nimekam kurealize gari kuchafuka is inevitable. Ama aje David?
ni kawaida, lakini venye ni safi.
Lazima itachafuka tu.
Ai.
Ni safi hata sisikii kui. Guys, Devi is here.
Naweza sikia uchungu. Hi guys.
Watu wanataka kukuona.
Mko aje?
Umepotelea wapi Devi?
Shughuli za Nairobi.
Umekuwa busy? Mlisha register ile nini?
Yeah. Tuliregister.
Ama ni kitu bado mjaambia watu?
Hiyo bado tunajipanga vizuri.
Mnajipanga. Sawa guys, mtaambiwa.
Mko guest of honors, waheshimiwa.
But hiyo lazima muifanye in an honorable way. So guys, Devi has been working on something which he will tell you. That's why he has been missing in action. But atawaambia. Go and subscribe to his YouTube channel. For now, since I'm at their YouTube channel, ni his YouTube channel.
Yes.
But Devi uchangamke. Unaona Eunice Gakenia na Sam ndo wao.
Nimechangamka. Lakini sasa wako na watu mimi.
Washatoka.
Ay, hiyo maneno ni kama bibi anakujanga na baraka tu fulani.
Kwanza nilikuwa nataka tuende to meet Eunice and Sam. Guys, najua mmewamiss. Want to meet them. They are now at 12,000 subs. Can you imagine? So, nataka tuende to meet, Tuwaulize wanaendeleaje. How is the
The honey.
Ai, iko aje? Inakuwa sasa Devi hapo hivi. So Devi utabaki nyumbani.
Siwezi elewa, nitakaa nje kidogo hapo.
Huwezi elewa. But we are super happy for them. Uliona hiyo harusi?
Hey, ilikuwa magical.
Mungu yani aliwasaidia sana. Yeah, so but for now tuende tutengeneze gari because on Saturday there's somewhere we are going, Devi. Na hii video ni moja refu mpaka Saturday.
Yeah, okay.
So don't worry.
Oh, okay.
So let's go guys, let's go.
Let's go.
Huyo overtakiwe huyo anacheza na Volvo.
Cheza na mashini bwana.
Ai, tabia mbovu. Brother.
How you doing?
Naambia hao watu hii gari today is the first day inaenda. Hii ni nini? Hii ni service.
Service.
First day inaenda Legion of Outbacks. Ai.
Inaenda for Legion of Outbacks.
Manze.
Uliwaona? Loitoktok?
Nyi wasee ni wa legit bana.
Walisumbua?
Ai. Serious, yani wewe watu wako wote ni legit.
Si ndio?
Watu legit.
Kuanzia na Mesh, Legion of Outbacks.
Kwanza bibi legit, maisha legit. Hey.
Ah, thank God, thank God.
But then unaambiwa wangu, show me your friends then I'll show you your future.
Bas, bas.
Kama marafiki zako ni wale wa oya oya, ai.
Oh yeah, Buddha.
And by the way, friendship is a very, it's something that watu waonangi importance yake, so hawa invest, hawajui importance until you need them.
Exactly, exactly, exactly.
Until you need those people.
And until you need.
Juu sasa mimi sahii ningeenda na nani sasa service?
Sasa ungeenda anza kuambiwa sasa hapa tunataka tutoe.
Ai. Nataka tutoe hii sunroof. Hii sunroof iko na shida.
Naona ni kama kuna place itabidi tuiguzeguze.
Bana, ai, na waiguze indeed.
Hapana. Ah.
Lakini hata hujanisifu, gari ni safi.
Gari ni safi mazee.
What's wrong bana?
Unajua umenikutilia tu pap mara moja. Buda, gari imeoshwa.
Eh? Clean car.
Ai.
Kwanza nje.
Flamingo Car Care Product.
Manze.
Kabisa.
Ushajua.
Ai kabisa. Ai, mimi nazitambua.
Ay, ay, ay.
Mwenye hajanunua bado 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 bado.
Manze na ni safi.
Si ndio?
Siku hizi na drive na economy. Je, vile mafuta imetufanya. Imetufanya.
Mafuta imewatandika kiboko.
Sasa nafinya economy. Sasa nikifinya hivyo economy inakaa kabla i peak.
Ipik. Economy iko hivyo. Alafu ile ingine ya kawaida inaitwa nini?
Ile comfort.
Ile comfort. Sasa comfort ukikanyaga inaenda.
Comfort ai. Comfort inakimbia.
Ushaipiga na Polestar.
Polestar. Ah ah.
Hey.
So difference ni juu kuna economy, hiyo ingine inaitwa Chanivae kabla inaanza kunipigia kelele.
Hey. Aha. Itakushtaki.
Kuna economy, comfort, off-road, then Polestar, then individual.
Ah, sa individual ni setting yenye wewe mwenyewe umejiwekea, unasema
Yenye mimi mwenyewe nimejiset. I think hii gari sijai explore basi. Yani I can set things around.
useme hii nataka hii drive mode hapa.
Ai. Yesu wangu.
But sasa Polestar ni kufunguka.
Mtu ananipigia hapa, ananipigia niulize, wewe ndio umeimba bonge la surprise? Oh.
Niulize ile wimbo ya Bonge la Surprise.
Niulize, wewe surprise ni wewe ama ni WaJesus?
Hiyo swali ilikuwa funny sana, sijaisahau.
Hiyo swali ilitumaliza yani. Kabi, wewe ndio uliimba hiyo wimbo ama ni nani?
Ile song ya Bonge la Surprise
Ama ni Kabi wa Jesus?
ni ya wapenda ama ni ya WaJesus?
Ay, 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 ay.
That was so interesting.
So
But hiyo gari ni safi.
Ni safi kwanza nje.
Mi napenda hivi. Honestly, mi napenda hivi.
I have to take care of the car manze.
Ukiingia gari, gari ni safi.
Unasikia?
Unajua hii ni sanctuary yako.
I am telling you.
I get.
I'm telling you.
Hii ni sanctuary yako.
I'm telling you.
So ukiingia unafaa una feel hii place yenyewe inakaa fiti.
Yeah.
Unaweza piga worship hapa vizuri tu.
Actually siku hizi niko na habit, nikiingia kwa gari naanza na worship, nasikiza nasikiza, then nikimaliza naeka hizi ndasema aje, hizi ma podcast za about business, money.
Aha. Aha. Yeah. Ah, nice, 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 nice.
Ai, nimepiga vibaya hapo.
Hiyo ulikuwa unataka kuturusha kwa mtaro.
About business money. Kwanza kuna podcast fulani inaitwa Financially Incorrect.
Ah, nice one, nice one.
Hey, ya ule mjamaa ule WhatsApp.
Ile jamaa. Ah,
Ay, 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 I enjoyed it.
kali, kali, kali. Niliintroduciwa na Ndams by the way.
Ah. Guys manze, sisi tuko na mambo mingi sasa. Okay, nyinyi endeleeni na maisha yenu. Wacha sisi tuongee mambo yetu hapa, tu catch up. Tupeleke huyu mrembo aende atengenezwe, achenjiwe oil, filter nini.
Angaliwe, angaliwe. Yes, to make sure anakaa
We.
Wewe uliamua best yako akue bonto. Ah, we pambana na hali yako. Ni endeni mdiscuss mambo zenyu.
Umesema na Jonte wa pangane.
Wewe mdiscuss vile manze, hebu imagine tu. Tuseme hata upate tu mita 10. Uiokote pale.
Ukote tu mita 10 hapa. Imagine tuko kwa barabara unatembea, ukote mita 10. Slow down, slow down, bump, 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 bump.
Uokote ama ni slow down. Oh, na mimi nimeona huku wamesema 30 kilometers per hour. Acha tuende pole pole guys, bye.
Sheria. Sheria.
Acha tupatanie wapi? Kwa garage.
Sawa.
Let's go guys.
Peace out.
We are here guys. Tumefika. Volvo ameshafunguliwa. This is ini.
Air cleaner.
Ah, hiyo ni air cleaner.
We can confuse between air na AC.
Oh, hiyo si, so hiyo ni unaweza ita air filter.
Air filter.
Air filter.
Air filter ama
Okay. So let me ask, someone was telling me air filter inaweza kuwa a cause why mafuta ina consume, gari ina consume mafuta mob.
Of course ikiwa faulty.
So hiyo inaweza kuwa juu gari yetu ina
Consumption iko juu kidogo.
uliniambia maybe ni mimi nafinya sana. It's either nafinya sana ama ni hizi
Hiyo na spark plugs.
spark plugs. Haya.
Kwanza spark plugs ndio noma sasa.
That's why we are here guys.
Ona Devi akinukia anainukia.
Devi anainukia. Ndio hii air filter. Ndio hii guys. Iko na vumbi, iko na nini?
So kwa combustion process ya gari, air is a component. That is why hiyo iko hapo so that ivute hiyo air, but that air needs to be filtered.
Oh. Ni import. Aha.
Ndio isiingie na hiyo mavumbi na nini.
Okay. Na vumbi nini? Okay.
So air na fuel na spark from the spark plugs.
Ah.
Ndio ukipiga.
By fuel unamaanisha hii oil.
Unaona oil nini mara mbili, the engine na fuel.
Mara mbili. Ya engine na ya transmission. Oh, na fuel inafanywa, inatolewa. Oh.
Sema kwa combustion.
Ni penye apply.
Oh,
Ile petrol inaenda kuwekewa, it's part of the combustion.
yeah. Okay. Combustion, okay. We, mambo ni mingi.
Sasa engine oil, of course, it's for the running of the engine.
Yeah.
And then
Hii ndo engine hii. For the sake of babe Nina, this is for you. Ndo hii engine. Mikali, ndo hii engine. Kwanza sana sana wewe. You know nothing but ulinitesa bado at the same time and you know nothing. Guys, so guys tumekuja hapa manze. This is tuko hapa garage. Ah, hii ulisema ni saluni ya wanaume. Hapa huwezi ona dem hata moja.
Hapa kuja na warembo ni
Ah, ni kuwatesa tu, acha wabaki huko. Aya, huyu amenunua nini? Amenunua blades.
Jaguar. Oh, wiper blades, eh?
Wiper blades. Let me show you guys. Change wiper blades hata sisi guys.
Huyu jamaa anahitaji wiper blades. Hizi ziko na
Zina mpaka karibu.
So ni tumana zikuje.
We, zinachezea ngapi? Manager.
Wewe nyorosha bei, kwani Nairobi pesa tunatafuta ya kazi gani?
Sio kunyoroshwa.
Ndio Jaguar. Ah, nice. Hiyo ni air filter.
Air filter.
Ah, nice. Air filter iko hapo. So ukikuja garage guys, huku kuna all manner of cars. Huku unakutana na kila aina ya gari na zote ziko na different types of problems.
Na hii ni gani?
Yeah? Ah, hiyo ni AC. Guys, ndio hiyo AC. Haya. Nice. So AC yetu itaacha kunuka nini? Bata.
Zile bata zako za na hiyo engine oil.
Ah, engine oil. Oh, nice.
5W40. Alafu hii ni transmission
5W. Oh, nice. Volvo.
ATF.
ATF guys. So we are set up. Hapa tuko na kila hii mwezi elewa. Mwekali. Hiyo nataka dinner set. Atuletee wipers.
Hiyo I don't think ndio si yetu hii bado.
Yeah, wipers ndio hiyo. Hiyo si yetu.
Lete wipers. Alafu pia tutataka tuangalie plugs.
Tuangalie spark plugs.
Spark plugs.
Guys.
Oh my God, I'm so excited. Nika order yetu iko karibu.
Maze tuko ubao.
Tuko njaa.
Ay, ay, ay.
Ah, ya, ako wapi huyo? Sisi na sisi ni ma cool kids. Tunakuja garage lakini tuko na mambo. Tuko na tu mambo tu yetu tu demands.
Kuna mambo yetu huku tu.
Tulete nini?
Hakuna msema fries around.
Hakuna msee fries na place ya kutulia.
Na place ya kuchill. Hebu mpigie simu mwambie akuje aingie huku ndani.
Ay, ay, ay. Na by the way, I feel like telling people, kama uko na gari saa hii unawatch video ukidrive, manze linda hiyo gari. Unajua saa zingine inakubidingi uende hosi ndo uelewe importance ya maisha, umuhimu wa uhai. Acha nikae huku nikuone poa.
Si ndio nimetoka kuambia kulingana na ile condition iko ile gari, niliambia tu God, I pray nisijipate ati gari yangu inakaa hivyo.
Ah, never. Never manze.
So take care of your car, man.
Take care of your car. Hebu acha tuwaonyeshe hiyo gari.
Ah, hiyo gari ni noma.
So our food is ready. Our food is here. Tuko njaa mbaya sana. Tuko njaa mbaya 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 mbaya. Nilichukua zote za pilipili.
Guy, umenimaliza.
Zote ni za pilipili. Sawa, asanti.
Umeniua kaa zote ni za pilipili. But niliponanga meshi.
Zote ulipona?
Nilipona.
Wewe ulikuwa na ulcers mbaya.
Hatari.
But nimechukua lemon and herb.
Oh.
Sasa sitaka kuku. Kai sijalipa, tukimbie. Ah, nilikuwa nishalipa.
Mafundi watakula kweli.
Mafundi, ay, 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 itabidi tukulie huku mbali. Itabidi tufinyie huku mbali. Otherwise, nakwambia garage is a good and a bad place to be at the same time.
Aha.
We!
Ndongeti nako.
Kemea katika jina la Yesu Kristo. Unafanya nini hapa wewe?
Toka, umetumwa wewe.
Umetumwa wewe, nakukataa kabisa sana, nakukataa sasa hivi. Usikae in Jesus name. Wewe toka in Jesus mighty name. Come out in mighty name of Jesus. Haya, manze nilikosea nikachukua ya nini chili.
Toka.
But kile mtadu.
We, utatembea utatembea mpaka Galito's uende uchange hiyo order.
Onea huruma
Haya, karibuni manze.
Thank you very much.
Enjoy guys, manze hapo gari inatengenezwa.
Ah, wacha twende hapa tufanye mambo yetu.
Hakuna kitu mbaya kama njaa. Panguza mikono. Kwa sawa Devi?
Kwa salama kabisa.
Panguza mikono tu enjoy. Guys, so ndo hii air cleaner. Ndio hii hapa. Air cleaner. Ndio hiyo kwenye mjai iona mwikali. Ndio hiyo air cleaner.
Nĩkĩ ũratũmana?
Alafu hii
Nĩguo ndĩ mũkinyu.
ni AC.
Ndĩragĩũra nĩ ũndũ wa wiper na ndĩrenda price
Eish. Nakwambia kutakuwa kuna nukia kuzuri kwa hii gari.
AC filter mpya.
AC mpya. So AC inafaa kubadilishwa after every service. Depending on how you've driven ama every.
Ah, ah. Every service. Unajua hiyo ni ina run kwa gari throughout.
Basi inamaanisha kuna watu wanaendanga garage wanasema AC usichange. No.
Alafu ikitolewa kuko na vumbi.
Kama niko na beshte yangu fulani but tutamtaja. So huo msee mwenye tutataja. Aya. Hata sidhani ako na AC. Rada yako ni gani Aisha? Nakemea katika jina la Yesu Kristo. Come out.
Anamwambiaga
Richie akienda garage anasemanga eka tu oil peke yake manze.
oil peke yake.
Nataka kwenda kushoot TVC.
Eh? Sio bure gari inawaka moto kwa highway.
Nataka Ai, gari yake manze kila siku tu inanuka bata.
Eh? Eh?
Nataka kwenda kushoot TVC.
Gari inaenda kwa highway, gari inaanza kuwaka moto.
Ai, kwanza sasa amenunua equipments.
Namba nĩ rĩrĩ
Atatusumbua.
Saa hizi by the way apige.
Sasa ako na equipment zote.
FK20
If you want to go live, if you want to
Ah, nice.
FK20 HR10.
fanya podcast, ukitaka, yani whatever.
Kwa ile YouTube channel yangu nimekuwa nikitaka kuanza niongee na wewe.
Ah, by the way, we are the Soiners.
Hey, record hiyo, record hiyo.
Hizo ni ma freestyle bana.
Ati mnasema hiyo mnaitanga nini?
Hiyo ni jingle.
Hey.
Na unashutiwa na by the very soon ana launch, but nilishona alikuwa sha post, but alikuwa ameniambia before. Amenunua cameras kadhaa, ako na cameras kadhaa, kaa nne tatu, ako na lights, ako na hizo ni vitu za kwenda live, nimesahau vile zinaitwa. Yani ako na hivi.
Kuna equipment yote.
So uzuri wa mtu kama huyo, Tukiwa hata na event.
Ai.
Mbona tuteseke?
Mbona tuteseke? Mbona kwa nini nisije nikilipa?
Ama hii advert ni ya bure? Ai, Richi, come on. Hata nikupanguzie hata nini. So we are saying utatupatia hizo vitu.
Lazima arudishe mkono. Maana hata ikifika kuendea gari Canon Motors, nani atampeleka?
But he's doing a Nani atampeleka huko na tutampeleka free gari nini nini. Kenye tu atafanya ni atalipia gharama za kuendea gari.
Ya.
Kwa sababu huwezi enda bure hata
Hapana.
kupelekwa naye atapelekwa, lakini atailipia.
Kupeleka tutampeleka, lakini atalipia. Na ajue tukifika kule tunalala mandhari safi.
Kai. Lazima tulale, tukule, tunywe, tunywe.
Kule kwanza kula tunakula mahali safi. Kwa wale mabeshte zetu pale Cafe Point.
Kai. Mimi hakuna mtu anataka kununua gari leo kwa hii vlog, tuende tumpeleke Canon Motors, the place to be, guys.
Twende sahi. Twende sahi. Twende sahi. Si ndio?
Let's go. Bana. All right guys. Ndio hii spark plug. Ai, na ni kamoto.
Inafaa kuwa modu.
Oh, hii ndio sasa ndio inachoma mafuta.
Hii ndio inapiga. Unaona ukinini ukifanya chik chik, hii ndio inatoa spark. Inapiga so that it ignites the car.
Nice. So imetolewa. Why change? Alright guys.
Weke zingine.
Guys, kama uko hapo manze na uko single. Oh, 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 tusaidianeni.
Oh. Guys, please.
Tusaidianeni. He amechange.
Tumelea vizuri. Hata nywele alipunguza.
Nilinyoa nywele.
Amechange yake. Ama de.
Najua mlikuwa mmemwogopa juu alikuwa ameanza kuweka dread, lakini sasa tumemuongelesha.
Amebadilika. Devi, acha niwapanguzie.
Sasa ako sawa.
Watu watakuja na simu.
How old are you?
I am a male, 25 years.
Manze jitetee manze.
Straight male.
Msaidieni haki, hapana, Mwikali.
25 years of age.
Help the guy.
Hapana Mwikali hapana.
Mwikali for you.
Oh, okay, Mwikali, kidogo tu, kidogo tu, I'll come back to you. Kidogo tu. You're my last resort.
Aisha, ati Aisha.
Unataka Aisha?
Ah, ah, hapana, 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 hapana.
Ni sawa, usiwe na aibu.
Ah,
Huh? Ama tuseme
Turudi Mombasa?
ah, hapana.
Turudi nyumbani?
Mombasa hapana.
Kuna mkisi fulani najua nitakupea namba yake.
Mkisii.
Mzuri. Unajua hii generation ya kitambo, generation ya kitambo ndio walikuwa na ukabila.
Haki nakwambia atakupikia.
Us, we don't even know what that is.
Hapana.
So usiirudishe.
By the way, ni kweli.
Si ndio?
Ni kweli.
So nitakupea namba yake.
Maisha, hebu rudisha kamera pande hii uone.
Ay, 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 ay.
Hii ndio AC filter yako vile inakaa. Hii ingine ushaweka?
Ay, ay, ay.
Ndio naweka.
Hebu leta tufanye comparison hapa.
Ndo anaweka. Hebu leta yake. Ay, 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 ay. Guy, ona your difference. This is the old one, the new one.
Unaona old one, unaona huko ndani?
Guy, huku ndani ni chafu.
Unaona? So wakati AC iko on inavuta hewa. Unaona? Inavuta vumbi. Inavuta vumbi.
Haya. Asante baba. Hapa kazi inafanyika.
So ukivuta sigara hivi ndo lungs zinakaa.
By the way, ukivuta sigara hivi ndio mambo inakaa.
Haya, pia hapa tunaendelea na huduma. Vuta sigara. Haya, ndio hiyo lungs yako.
Hivyo ndio mambo inakaa.
Iko na mabawa ya kumbe kumbe.
Iko na kumbe kumbe.
Okoka nani?
Yeah, nini Waluya wanapikanga hiyo. Kwa beshangu wanapikanga hiyo anatisha.
Wanabomoa.
Oh my God, but na shock.
Na wakifika kwenda kunini kwa shamba. By leo jioni atakuwa ameshamaliza.
Anakwambia hesabu mwaka 100. Hesabu mpaka 100.
Mnamo mwanzo wa shamba hadi mwisho wa shamba.
Ah, ukianza tu wa. Ay, this is so nice. But nashuku hii ni ile trip pia ya ile trip David tulienda Nakuru twice.
Nakuru ya
Tumeenda wapi na wapi? Nakuru, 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 Loitoktok, Nyeri.
Nyeri.
Hata hiyo mpya tumeweka saizi tukitoa itakuwa hivi.
Oh, si ati.
Si eti kumaanisha hii ni nini?
Okay. Ni mbaya.
Ni mbaya eti hivyo. Ati kwa sababu si ni ilikuja na gari ama tulibadilisha Mombasa kweli?
Ah, hatukubadilisha. Hatukubadilisha. Hii ni yenye ilikaa na gari.
Sikumbuki.
Na kuna venye hii inaweza tu oshwa, ing'arishwa, urudishane.
Sikumbuki. Hapana.
Unaona venye hiyo umeiona hiyo ingine iko. Unajua hizi ni material zenye zinatumikanga kupurify. Kuna material zenye hutumika kupurify menu hiyo hewa. Hizi za black zenye unaona. Ndio maana inatengenezwa na haikuwa expect kuliko karatasi ya kawaida. Sasa hizo kuna venye zinashika hizo carbons nini zina Ina purify hewa yenye inaingia.
Na ni ya Volvo. So umetuwekea ya Volvo.
Volvo, origin, mambo origin.
Ala.
Unaona nini yake?
Mambo origin.
Ulituleta garage poa. Oh, ndo ile nini yake.
Ile box yake pale.
Hiyo ingine iko hapo.
Ay, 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 fellow plug zako manze. Sasa uplug uchali.
Si ndio? Legit. Huyu.
Ni plug na nani?
Plug uchali manze.
Na sister.
Ai, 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 pole.
Utaka kumpea sister? Ay, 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 ay. Felix manze.
Gap ya miaka 6 7 atawezana nayo.
Oh, yeah, hapo kuna gap, Devi.
But unajua watu wa kitambo ndio walikuwa wanaangalia miaka.
Hiyo injili umeigeuza
Hiyo injili umegeuza sana.
Ulizeni Pius Mwiru.
to your favor.
Hakuna wewe.
Umegeuza to your favor. Hapana. Sasa
Tafuta tu mtu rika yako, mtu mtaelewana.
mtu wako wa 25 23, mi kama kuna kadem kako 23
Sawa sawa manze.
Manze, please.
na ako ready na ako ready kuanza marriage life.
Okay, sasa please.
Geuza u brother yako atuambie.
Okay, hata wacha nipanguze.
Panguza, panguza, panguza kama.
Acha nipanguze. Okay, na sasa hata tunasema please. You're there.
Devi, wacha kwanza. Devi, uko serious?
Okay.
I'm very serious.
Unataka kuanza familia?
I want to start a family.
You're ready to settle?
Ay, lakini nikume.
Tulia.
You're ready to settle.
Yes.
Hapa hata hatuongei kwanza story ya watoi na nini.
I'm ready.
Kwanza wewe na mtu wako.
Kusettle.
Unajua watoi ni blessing, wanakujaga tu as per the will of God, si ndio? But wewe in your heart, do you feel like you want somebody to spend the rest of your life with?
Are you ready?
For now I'm not ready.
Ah, shida kumbe shida ni wewe.
Bas, ishia hapo.
Ah, Devi surely.
Wacha kijana aendelee kukula kula nini baridi Nairobi.
Hauko ready, Devi?
Nataka kwanza ni andaendae mambo ndo hata akikuja kwa sasa tu.
Ujenge.
Kwa muda tu mfupi.
Sasa unajua you're locking them out.
Huo muda ni muda gani?
Sorry.
Kama hii mwaka peke yake.
Oh, sorry.
Sasa hii mwaka,
Tumekupatia hii mwaka.
hii mwaka moja anaitisha ni ya dating.
Aha. No. By the way, hiyo stage watu wengi wanairuka sana. Ndio huku mbele mnakuja mnaanza kutupostia vitu kwa mtandao.
Hii mwaka moja ni ya dating.
Kwa hivyo ni important hiyo mwaka.
Si ndio? We kama kuna kamtu mnaweza anza kuongeleshana, muongeleshane, muende mkunywe chai, unasikia?
Yeah. Yeah.
Familiarize nini nini, get to know, date.
Yeah. Yaani ujue hata
Sawa. Lakini pia asipige dating ya 4 5 years. Hiyo story hapana.
usikue kama ndugu yako.
Nisikie kama ndugu yangu miaka 8.
Usikue kama ndugu yako.
Yako ya miaka 8. Kwani ulisema wewe pia ni uko same na nani?
But
Na Jacob.
mimi nilikuwa naogopa nini manze?
7 years.
But you're saying the truth, by the way. Your dating period inakuanga very important.
Ni poa. Mwende udate.
Hata ujue who a woman is. Unajua hawa watu kweli vizuri wewe.
Siwafahamu.
Haujakutana nao, hawajui.
Yeye anaona praise and worship leaders na ushers.
Ai. We.
Eh?
Kwa nyumba ni tofauti.
That is a very different that usher na praise and worship leader na nini, au huduma hizo zote church.
Ah, ni tofauti sana kwa nyumba, ni tofauti. Yes. Yeah. Tofauti.
That's a very different person from a wife at home.
Yeah. Yeah. Sasa tu mwanamke tu sasa tu halisi at home.
A wife at home. A wife at home.
Utacheza ngoma. Utacheza ngoma.
Eh!
So ni uanze kumjua mapema na mapema, ujijue, ujue yani hawa watu ni kina nani by the way.
Oi, oi, oi.
Saa zingine wapendi kushautiwa na hujashout.
Bro, kwani unaongea na uchungu? Kwani ni ukweli?
Mimi niko sawa, mimi niko sawa.
Are you going through something?
Mimi niko sawa.
Blink twice.
Mimi niko tu sawa.
Lakini unajua
Mimi, my advice for dating ni to create a basis of friendship.
Yeah. First be friends.
Mupendane kabisa, mkuwe ni watu wawili wenye mnapendana. Right? Mingiana ile ya like kuna kiupendo fulani kimewashikanisha nyinyi wawili, because the truth of the matter is, mkiingia into marriage na life after now the wedding day, kutakuwa na life issues.
Yeah. Ubeshte. Yeah.
Okay?
Yeah.
Life issues will happen.
Yeah.
Sickness will happen. Unfortunate events like death will happen. Money will lack and money will also come.
Yeah. Yeah.
Because do pia ikiwa mingi hiyo huleta shida, na ikiwa chache hiyo huleta, una get.
Yeah. Manze. Yeah. Yeah.
But sasa kama mnapitia history na best yako,
Ah. Ni beshte yako, si mse.
is a friend, is a friend.
Juu mi maze, God ametubless up with a very beautiful daughter, but man, I love my wife.
Oh yeah, that's another thing.
Nika friend kangu tu
That's another thing, yeah.
tunakuwa na highs na lows, but huyu sawa, watu hii wakam na waende, lakini huyu wangu una get.
Kawife kangu manze, kafupi kega.
Ni rafiki.
Kanina, kanina ni karafiki manze, kabeshte yangu manze.
So kabeshte kako tu ka personal tu hivi kenye mnachapa tu life naye pamoja.
Yeah.
So hii one yenye unaogopa, yenye unasema sijui nipange pange, I can tell you for sure
Ndio ya kutafuta beshte.
Jesus, Jesus.
hii mwaka itapita.
Guy.
Unajua without intentionally putting in the effort, hiyo mwaka itapita and there'll be no effort to show, no results to show for that one year.
Yeah. Alafu sasa uanze kuwa desperate.
And this one unaanza tu kuhop everywhere. But kama kuna kamse fulani hivi tu mmekuwa mkichat chat ni nini,
Huyo, huyo Devi huyo. Huyo.
ni aje, so unaanza and then usiende dates 50 na
Huyo. Yeah.
Oh, iko hivi.
hujaambia kadem iko hivi.
Unakaa poa ama hata unakaa tu poa. Eh, unakaa poa. Umenotice? Oh.
Mesheki.
Oh.
Hakuna haja apeleke kadem dates 50. Kadem kako hapo, lakini Devia yuko hapo.
Ah, yes.
Unaget? So kama ni msee mwenye umeona baadaye hapa kuna potential, piga dates zenu kadhaa according to venye mna feel vibe yenu inaenda, then mwambie ni aje.
On your knees.
Guy.
Ama bado, bado.
Asipropose kwanza, mwambie tu ni aje.
Oh, bado. Oh.
Mi naona kama hii story yetu inaweza enda to this extent.
Eh.
Unaona?
Naye pia akwambie.
Naye pia akwambie by the
Juu by the way, unaweza nini hivyo akwambie, ah, mi hata na travel narudi South Africa.
wacha South Africa, akwambie anaenda kuishi China. Una get? Ama ameamua kwenda sijui ni North ama South Korea.
Ama akwambie kuna makosa ilifanyika mahali nikajibadilisha, mi ni boy. No, these things we have to talk about them.
Tamwambia na mimi ni girl.
Ukajichange ukakuwa boy. Mnaambiana sasa turudi tu reset alafu tutafutane.
Bana.
Lakini unajua one challenge with your friends wa Wapendwa Muziki. Sasa kuna mtu ameona hii video, watu watano watanitext waseme God alizungumza na wao.
Atakuwa hapo inbox.
Listen.
Wao ndo sasa wananitext mimi, waniambia God amezungumza na wao, na kwa hiyo video venye Mesh akasema tu hivyo it is time, akafeel kwa spirit yake ni time.
Yeah. Thus says the Lord.
Na ni watano. Sasa unashangaa Mungu wangapi wameongea nisemaje?
Thus says the Lord, my God,
Thus says the Lord.
Kwani Mungu anataka niwe na wangapi?
Lord,
Confuse the brother.
you are the one.
God is not a God of confusion.
Manze, au manze muachane
Yeah.
Hapana, hapana.
na mimi pia.
Wewe,
Hiyo iko kila mahali.
Oh.
Hata mi sahii kuna mtu ana believe bado tutapatana tu.
pray. Semaga Nina alinichukulia mtu.
My God.
Kuna mtu tu, gari yangu manze. Acha nifunge kidogo tu guys, nifunge hapa. We are deliberating. Kuna mtu bado ana believe tu that Nina atanikosea, nimwambie mlango ndo ile ama ile. Unaweza tumia yenye unataka. Alafu nimuite mwikali.
Hapana, hapana, hapana.
Bado amwikali. So, yeah. So that's why Felix is saying instead of stopping everything, working, then coming back to look for your nini life partner, anza ku make
Person.
Tembeeni hiyo journey tu polepole.
friendship. In fact, by the way, hata unaweza patana na mtu na mkwe mabeshi na maybe hata si yeye utaoa, but yeye maybe ndiye atakuintroduce
To the one.
To the one.
to the one.
Okay.
Ushaijua venye Mr. T, Pastor T alipatana na mtu wake? Pastor T alikuwa mahali huku Ruaka, akasaidia neighbor wake kutengeneza gari. I think ilikuwa ni kutengeneza ama ni kuchange tire ama something to about gari, ama ni kureverse or something ama kupark or something. Then huo dem, sijui ni dem ama ni mama, ndiye akamwambia na baadaye kuna dem fulani mpoa.
Ah, nice.
Bado niwashikanishe. And that's how Pastor T akapata mtu wake.
Nice. Ah, awesome.
Hey. Ah, imagine.
Awesome. Hey, you never know.
So you never know.
But sasa unajua ni venye hii age yetu
Yeah. Eh.
na feel ni kama tuna avoid kufuata the biblical way ya kufanya vitu.
Aha. Mhm.
'Cause venye tu tumetoka kuambia Divi, God is not a God of confusion.
Yes.
Wakati Isaac alikuwa anataka wife, ule msee mwenye alitumwa akasema nikifika huko kwenye nimetumwa, Ni mwenye nitamwambia anipatie maji, atasema wewe na ngamia zako zote nitazinywesha maji.
Mhm. Yes.
Okay?
Ah. Ah.
There is a person who is willing to go the extra mile without wewe Unaona chenye Pastor T alifanya?
Yes. Yes.
Alifanya out of
Yeah, goodwill.
a goodwill. Kumbe hiyo ndio ilikuwa destiny connection yake.
Yeah. Yes.
So sisi tuko busy tukitafuta mtu wangu ako wapi, mtu wangu ako wapi.
Unatafuta nini?
Hapana, we remain kwa purpose ya God.
Yeah.
Penye God kama sasa hizi wewe amekwambia niaje, shoot content ama preach ama piga foundation.
Yeah. Amen.
We piga foundation.
But then that's what we talked about the other. Nilikuwa namwambia we ishi, unaona hii sasa ubaya hii time pia ikipita hauta nini, haitarudi.
Ishi life.
We ishi hii season ishi. Mi kama kuna kitu naogopanga ni skipping a season in my life.
Exactly.
Natakanga every season ni hata ile season ya lack bado niipitie.
Pitie tu vizuri because God akona anafanya.
God anajua kile anafanya na wewe, na ile time utapata nini isilie mbwata. Kusema ukweli, there are people who get money na si domob. Aya, na ndio inawaua.
Exactly. So udem alikuwa tu ameenda kwa well kuchota maji yake tu kama kawaida venye yeye huenda. But akapata huyo msee akamwambia ni aje na mazee I'm thirsty. Akamwambia sasa wewe usijali, kaa hapo chini nitakuletea maji na hizi ngamia ni zako pia zenyewe nitazinywesha. But that is the prayer the guy had made on the way akikam.
Ay, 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 ay.
So wewe kwa purpose yako uko tu hapo, piga.
Yeah.
Piga tu wewe endelea na life kama kawaida.
Yeah.
God anajua umse ana desire a soulmate, umse ana desire a wife or a husband.
Yeah. Yeah. Yeah.
But usitoke kama kuna narrative yenye mimi huona, ake wish wase tunaweza kosa kufanya hii.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unapata hata msee alikuwa tu church, ana serve, anaendelea tu na ministry vizuri. Siku moja ana decide, nimekaa sana sijaona msee huku, ana decide anatoka.
Yeah.
Anatoka church, anaenda anajitafutia msee, anapata, anarudi. Mi kuna story yenye nishaipatana nayo.
Yes.
Msee alifanya hivyo. Akaenda, akapata mtoi, akarudi. Wakati venye alirudi, after some time akarealize, hey, huyu msee mwenye nilipatana naye huku nje si msee mpoa.
Same here. Hata mimi, hata mimi. Nitakupea hiyo story. Ni hivyo hivyo, so unamjua?
Na
Nitakupea. Unamjua ni vile sitaki kutaja.
Oh.
Hivyo hivyo by the way alikuwa church, akatoka, akapatana na msee, huyo msee akampea ball, maisha ikaanza kuwa mbaya, afu akarudi church, kuna kunakuwa na ile kale ka awkwardness ka church haikutaki sijui nini. Na maybe they are just telling you okay, step down kidogo tu.
Una struggle.
But wewe una feel hakutaki ama mambo tu mingi hivyo hivyo. We after 2 years of drama, una realize you've wasted 2 years, umerudi nyuma 10 years.
10 years. Na sasa ujue saizi kuna mtu hii, so hata si 10 years, ni a lifetime ya another extra burden yenye
Na hujajipanga.
to seek to will ya God, because that person that I'm talking about, I think I stand to be corrected by whoever maybe knows this story. The lady later realized that the guy actually alikuwa msee wa
Wa.
na biawase na gun.
Oh my God.
And the guy was gunned down.
Wow.
Na alikuwa church.
Oh my God.
Dem ndio alikuwa church,
Alitoka. Dem alikuwa church
Oh, dem
akaenda.
akasema akaona aoni watu.
alitoka.
Unajua watu wa church saa zingine wengine wanakaa ni kama wamezubaa. So unaamua kuwachorea. Kumbe wao pia wao they in a season. I'm preaching good now. They in a season, God anawafunza vitu vitu mbili mbili. Hujui kama mimi nakumbuka 4 years, 4 years back. Kuna mtu angetaka kuniangalia mara ya pili.
But kwa sababu ya hiyo tunataka kurush process. Tunaenda kujinx our very own path na chenye God amedestine. So the lady alienda akapata mtoi akarudi, like after some time akarealize, mbona huyu msee ako weird weird.
Yeah.
Kidogo kidogo msee aliganiwa down na makarao because he was a thug.
What?
Yeah.
Yeah.
Unaacha mtu church, unatoka huko nje, kidogo kidogo una realize si vile ulikuwa nadhani.
Na sisemi that eti lazima church ndio kuna watu wazuri, hapana, hapana.
Church ndo kuna wazuri. Hatusemi hivyo. Don't come at us.
There are good people everywhere we Tuko hapa garage.
Yeah.
Kama uko na gari yako nilikuja garage mechanic itengeneze poa.
Hata acha niwaonyeshe hata mtu. Unaona ule? Ule. Unaweza pata ndio huyo.
Ndio huyo. Si kuna wase wameenda kwa hoteli kunywa chai, mtu anakuja anambia, "Hi, you looking nice." Na ni hivyo na wame
Anapeana do alafu wanakatalia hiyo mkono. Anamwambia, "Ai, leave me alone. Ai, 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 ai.
soap opera nayo.
3, 2, go. Pa. Ai, tumewana. Haya. Hey.
Mesh, there are people who have met in a pub and they have very good marriages.
Yes. Na saa hii
In a club walikuwa wanakuwa wako high.
Na hata Mungu akafanya mambo hivi, sasa wako na kanisa.
Alright? Na waliokoka na wakakuwa wazuri. Na hata pengine tu see the principles of marriage ni kama the principles of just this world. Ya kwamba saisi ni jioni, the sun will set.
Ay, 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 ay.
Okay? Na kesho asubuhi the sun will rise.
Ay, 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 ay.
Sikumenyesha, mse amepanda itamea.
Atavuna.
Okay? You marry, fail to put in the effort, your marriage will die.
Yes.
Fail to do the things that marriage requires or not.
Whether you're a deaconess,
Hata kama mlifanya harusi kwa church.
hata kama mlifanya harusi na mkaordainiwa, na kwanza isitoshe nyinyi ni marriage counselor.
Kwa church, na mkamwagiliwa mafuta.
Hata marriage counselors wanakosana.
There's a deep one. There's a deep one. Hata marriage counselors wanaachana. Bwana asifiwe.
Ai, sasa hii ndoa iko na formula kweli jamani?
Ina siri kubwa.
Mambo ya Mungu haya. Sawa sawa.
Yeah.
Mambo ya Mungu haya. So
If you fail to put in the work,
the work,
Oh, utafail.
it will not work.
hata kazi yako usipoput in the work itazama.
Hata mtoto wako if usipo put in the work,
Usipomlisha na umchange diaper atadie.
Hey,
You see?
hata gari.
So mse mwenye mmepatana kanisani na mse mmepatana huku nje in the marketplace wherever, as long as you put in the work for your marriage.
Put in the work. Yes, principles. Kwa hii life kunakuwa na principles na ukizikifuatwa hata ukuwe nani.
You see?
Ni vile tu sasa sisi wenye tunazifuata and we are in Christ, even better.
Tuko na favor ya na grace na salvation.
Even better. Yes.
Hiyo blood ya Christ speaks on our behalf.
Yes.
Okay?
Yes.
So me, I'm grateful to God ya kwamba Bible inasema that Christ amekaa on the right hand of God interceding for us.
Seeding for us.
So as I'm interceding for my marriage, Christ hata ana intercede more.
Pia ana intercede, anasema shida ni nini God, please just sort. Achana na Mesh, Mesh ako sawa.
You get? You get? Ukifungua sasa scripture hivi, scripture inakwambia love your wife as Christ has loved the church. Hey, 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 Christ mpaka alikufa, akasulubiwa, akadungwa misumari.
Yeah.
Umedungwa misumari ngapi, my brother?
Then unafungua hiyo page ingine, unasikia unaambiwa wives submit.
Wife, submit. And that is a principle. No, usi fight na principle ya kuweka mbegu chini na kuimwagilia maji.
Utaniweza. Yeah.
You get?
Haina siasa hiyo.
Usicheze na principle ya Devi leo hii upatane na kadem muende mufanye ile kitu, katashika mimba.
Haina politics. Ona, hata fanya hivi basi. Amua leo. Enda uchukue dem, mcheze the bubu game, bubu game.
Ile mchezo. Kebo, kebo, kebo.
Alafu ukishamaliza tu hivi, ingia prayers. Hallelujah. Pigia tuone. Hakuna kitu itatendeka. Atapata mimba, maisha yako itakuwa ruined. Iko tu hivyo.
Exactly. That is a principle of life.
It's a principle.
Okay? So to jinx the work of salvation na the work of life na do the work of life on the platform of salvation na grace na kila kitu, right?
Yeah. Yes. Yes. Yes.
But follow the principles of life, right?
Yeah. Yeah.
Bible says that, and on I think ni Abraham or Isaac, ikisema, and that season aliplant na aka harvest 30 fold, 60 fold, you get? Ukipanda uta harvest. Naona? If you invest in something, Bible tells you invest, cast your bread upon many waters, for in due time.
You shall harvest.
Okay? So kuna kitu nafanya, alafu time inafanya mambo yake. So unaanza kwenda kadate na kadem nini nini nini, time pole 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 pole. Siku moja mkiserve hivi chai na waiter akuje afanye hivi kikombe kama inaanguka, dem aslap waiter pa, unajua ah, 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 thank you Jesus, you have rescued me.
Mnatoa. Taniua.
Yeah. But their love is very funny. On the flip side, unaweza pata your future wife ni mtu fulani upendangi.
Kama mimi nilikuwa sipendi Nina, nilikuwa napenda cousin yake. In fact, I ended up dating the cousin first.
Sawa, unaona?
So you know the story. Mimi nilikuwa nadhanianga Nina ni hawa madem, atanisumbua tu. Mademu wa mambo mingi atanisumbua tu. Kumbe saa hii ndo analea bibi mpendwa huko.
Bibi mpendwa.
Bas.
So just live your life, do the necessary, build capacity.
Bas. We.
Pia usipatane na mtu uattract, maybe you've not built enough capacity. So umefika 30%, uattract 30%. I'm preaching good.
Hapana, we piga yako vizuri kabisa. Piga yako vizuri kabisa. Na yeye kwenye yuko hiyo ya kusema iti God ameniongelesha venye niliona tu hiyo message hivi. Wewe mwenye una watch, we piga yako na we Devi piga yako. Sawa?
Kuna vitu
Wherever you are.
Vitu zingine wacha God aziwork out.
zingine unless uniambie God amekuongelesha uende toile. Asipoongea uendi. Kuna vitu zingine, yeah.
Exactly. Exactly. Ni principles of the life.
He who finds, go find.
Hey, find a wife. And that says that that lady has been, amekuwa kwa process ya kutengenezwa. So you're not finding
Yeah.
just anybody.
Na kuna premature finding. Ile kitu umetoka kutuambia, start early, anza kudate.
Yeah. Start early. Start early.
Otherwise you will find kumbe ni premature. So unapata bedhe, I know of couples wenye they are meant to be kabisa, but hawajaielewana. Juu they found each other early when everyone was trying to morph pole pole. So unajua kuna ile age, kuna ile morphing fulani unafikanga umeiva sasa, you're ready to come, but kuna ile you're even childish, the way you're thinking is childish.
Umeiva, exactly.
Unang'ang'ania nyama ya mwisho, yani you're just childish. Na sasa ndio umepatana na your future husband.
Mkate ikisaviwa home unataka ile ya na nimekula mkono wangu ile ya mwisho.
Ile ya mwisho. Mwikali, I can see you.
Na wewe ndio tuna expect kuja urani mboma na Devi.
Wewe unakuja hapa urun empires. Ah, settle down kwanza.
Hapana. Kuna maturity fulani yenye na pia sasa hapa pia watu wanafaa kuwa careful.
Yes.
Hiyo maturity ndio inafanya wasi fulani wanakimbilia wasi wako married.
Ah, ai! Aha, your next episode.
You need a master. I just need a master class.
Ah. But yeah, that is the reason why some people want us who are married.
Yes.
Ai.
Because they know there's a level of maturity that tumeshapata.
Because you've been seasoned. Yes. Yes.
See you on our next episode. Hamtazipata za bure hapa. We shall open another forum. But what I can say is, I feel like this thing is eating up Kenya.
Si mimi peke yangu bwana.
By the way, watu either wanachelewa sana ama wanapatana too early, alafu ama wapati, then wakiingia hivi kwa ndoa, the first year, second year, third year, unaona tu this ship is sinking.
Wengi. Ama hata wapati.
But mesh like well, kuna nini, tuko na forum fulani na umse, kuna nini, kuna conversation ulimiss.
Nilihata.
Interestingly, generation ya wase wana embrace marriage mapema than us millennials.
Yeah.
Okay?
Yeah.
Sisi tulikuwa tunakaa unangojea ndio upick form fulani.
Hey.
Nini?
Hii inatoa moshi ya nini?
Inatoa moshi.
Kuna place
Nimesikia, nimeona moshi.
Inakuwa moto.
inakuwa moto.
Umefungulia fani huko.
Oh. Ama tusonge kando.
So
Yes.
Kuja hapo sasa.
Tutoke? Because kwa sababu ya uhai. Kwa sababu ya uhai.
nilikuwa nasema
Generation yenyu.
kulikuwa na hiyo narrative ya upate do ushanunua
Kwanza.
Si umeona?
Volvo.
Hiyo ni gani? Hiyo ni yetu.
Ndio imefurika huko sasa.
Oh, so inashindwa kufunguka. So may have kugonga.
Okay.
Wa.
Ilikuwa imegongwa na wale wa kwanza.
So you were saying generation ya millennials walikuwa wanangoja mpaka wapate do wakuwe wako sawa.
Tuli grow up na narrative ya soma, pata kazi nzuri, uanze familia.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
So, and that was the message that was preached year in, year out.
Yeah.
So millennial mwenye mpaka leo hii hajaipata job poa, Na feeling sijai achieve.
I don't deserve to.
I don't deserve hata kuanza familia, no. Una get? But hawa say narrative yao ina change because they've now grown in a society whereby
You can grow together.
people have figured out life differently and that you can actually grow together. You see, my dad and my mom basically grew together. Hawakuanza life, mzee hakuwa na gari ati alioshea mama yangu nayo kwanza kumpeleka raundi. Na kanyumba kalikuwa tu kengine hapo hivyo.
Hii ni nini inaitwa?
ATF.
It was all enough till it all ran out, and I looked with.
Oh, so tuone plug mpya na plug mzee. Hata we don't need to say anything else. Hii ni nyeusi kabisa.
Okay.
Ay. So most probably consumption ya mafuta itashuka kidogo. Hata kama ni kidogo.
Itakuwa better. Itaongezeka, as in uta have a better fuel economy.
Itakuwa better. Kwa sasa iko 8.1.
Wacha tuone. Tuta reset size and then tuone tupiga the next like 200 kilometers.
Tuone. Okay.
Tuone venye itakaa.
Okay.
So that's how a new one is.
Yeah, mzee na mpya. Mzee mpya.
So hata after I don't know hii zo change after how long, but maybe after the next 2 or 3 services atafungua angalie.
Inaweza chenjiwa after 2 or 3 times.
Oh. Oh.
Kutoka service ya leo, that is around 40,000 kilometers ndio utachange tena.
40K. Okay.
Inaendaga around that.
40, eh?
Aish.
Unaelewa?
Anaelewa hii mambo bana. Naona nimemwambia tu uko wapi? Kuja. Kuja, kuja.
Huyu itabidi anilipe school fees huyu.
Kuja manze.
Huyu itabidi anilipe school fees.
Itabidi.
Anilipie down payment ya Volvo yangu.
Watu wangu manze, anzeni kunilipia hapo hivyo kwa comments manze. Manze mnisaidie hapo hiyo school fees.
Wasikutumie. Weke yangu.
Hata msitu, hata muende tu direct tu. Okay, kama namba yake inawasumbua mnaweza tuma kwa yangu. Aya, bado tunaendelea guys, hapa tuko hapa tunaendelea. Imeanza kunyesha sasa tumeingia ndani. Tumejificha hapa manze. Acha ni change hivi. Ina bamba. Ndivyo umekanyaga karatasi?
Eh,
Inaitwa saluni ya wanaume.
Devi, hebu angalia kama unaweza ona simu yangu na huku.
Kuna simu imeanguka hapo. So kunanyesha, si tumehave kuingia ndani. But we are still, here just talking to. We are just tunawapangia mambo mazuri you guys. Mtapenda, mtapenda.
Conversation za maana.
Yeah. So guys, we are done. So tuende sasa. Tuende sasa. We are done with the service. So hii gari sasa inaweza tupeleka mpaka South Africa. Lakini huko watatufukuza huko.
Twende sana.
Huko hatukuji.
Twende sana.
Huko ni kubaya huko. So guys, niko hapa Kiambu Road. Hii ni Kiambu Road, si ndio? Niko hapa Kiambu Road, a place called Top King. So walikuwa wamesema wako na zawadi yangu kidogo. So I'm so excited. Top King is a car wash, and it's the place where we signed our contract na Flamingo Car Care Products. So acha tuone. What is the surprise? They have a surprise for me. Acha tuone.
Wenye bado hawajaoshewa magari, bado kumefunguliwa.
Kama hujaoshewa gari tuko hapa Top King. Kujeni. Come wash your cars here. Flamingo. Ai, gari yetu lakini sasa imechafuka kidogo gari. But ni kawaida, lazima gari ichafuke kiasi. Guys, nimeambiwa wako na surprise yangu, acha tuione.
Wacha tuone.
Guys, so ay.
Hey, sisi mazee kwenye tumetoka.
Tumeleta
Lakini tutaosha na hii.
Tutosha na hii. Guys, this is my gift from Top King.
Lazima maji ipite ndani.
Oh, lazima maji ipite ndani, inazunguka ndani. Utoanishe tu yote tu. Ala. Unajua mimi naogopanga kuingia kwa estate na matope. So hii inaweza ni basi itamaanisha ndakuwa napaka hapo nje na osha ndo naingia.
Hapana.
Kama msau.
Mi I think hii ni ile ya uko na like 30 minutes zenye decide, wacha nijipanguzie gari mwenyewe.
Yeah. Teke teke tu.
Ndio hiyo, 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 ndio hiyo.
Nice. Ala. Eh? Oh, inavuta maji kwanza. Ndio hiyo. You guys. Ay.
Ndio hiyo, hebu onyesha David. Ndio hiyo. Nice. Nice. Hiyo pressure iko sawa, si ndio?
Itaongezeka venye tu inaenda ikivuta.
Oh. Nice one. Nice one.
Kwa sasa kuna hiyo ya sabuni.
One. Ladies and gentlemen. Ay.
Nice. Ah, nice.
Pressure.
Eh, inapiga.
Napiga.
Inapiga.
Hello?
Hiyo inapiga.
Inafungua unaweka sabuni.
Alafu kuna hiyo place ya sabuni.
Sasa pressure sabuni. Inaosha Devi, ona.
Wala.
Inaosha. Inatoa hadi.
Natoa. Iko na pressure.
Ah, uweke hebu weka sabuni by the way. Guys, thank you so much Top King. Thank you so much Flamingo Car Care Products. This is amazing.
Nimepata kijana kunioshaga gari. Sasa mambo ya kulipa car wash mimi nimesahau.
Sasa hii hata ndakuwa na kama tunaipiga.
Huyu nitakuwa nakuletea gari unanioshea.
Unajua hii hata tunaweza beba tu nyuma.
Eh.
So tukiwa na bucket tunapiga tu wherever we are. Tunaingia huduma.
Eh.
Wanasema hey, wasanii gari yao ni safi.
Na uko na gari pale pale.
Huko kwao kunanga matope.
Oh.
Ah, I love you.
Sawa.
I love you.
Sawa.
Ya sasa.
Mhm.
So
Oh, unaweza toa.
Toa hiyo. Alafu na
hapa I think kuna kitu ingine najiingiza pale. Hebu niangalie pale.
Nimekuelewa.
Hii ni ya sabuni, so ukiweka hivi unavuta from the soap na kwa maji, so inapiga, ina dispense maji pamoja na soap kama ni kwa bodi ya gari ina dispense zote pamoja.
Kuna mahali. Oh. Na sabuni. Kwa hivyo inaweza kuwa hiyo nini yake iko pale.
Nataka nishikie tu kidogo.
Kuna test ya white, test ya red.
Hii ni kwa kidogo naona iko more stronger.
Eh? Eh.
Unataka kugonga matope na familia.
Again hii ni ya pale mtaani, unaona mtaani si commercial vehicle.
Eh, hii ni ya nyumbani tu.
Hii ni ya home tu, so hata iko poa. Actually this is enough pressure.
Ni ya gari moja.
This is enough pressure.
As compared to eti umeshika nini unamwagilia maji ka bucket na kitambaa.
Unaharibu gari.
Nini kabako kakubwa. Unaona ina
Hey.
Yeah.
Inasafisha poa.
Venye tu inaenda ikivuta maji, tunaona inaenda ikiongeza pressure.
Yeah.